Naam, bila shaka basi umewadia wakati tupate kuingia katika sehemu ya Vijimambo. Natumai basi uko pale umetulia kupata kujua mambo vipi katika sehemu ya Vijimambo. Are you ready? Naam. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie, ambayo ni tabia chwara zaidi. Naam, leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, natumai basi wanipata vizuri. Kuna watu ambao wana hii tabia. Labda nyakati wakati wa sherehe, kwa watu ambao wananipata vizuri pale, wakati wa sherehe, wakati wa mazishi, wakati wa function fulani, kuna watu ambao wana hii tabia. Mmefika mahali, kwa sababu sherehe ni ya watu wengi, labda ni graduation party, watu mmetarajia wageni wengi pale nyuma kidogo, ambapo wakati ambapo basi hakukuwa na sheria za COVID-19, na hata sasa hivi kuna wengine bado wanaandaa sherehe aina hizo, wengine wakiwa na mazishi, kwa sababu wanatarajia wageni wengi, unapata wanaamua kumchinja ng'ombe, wanamchinja ng'ombe labda dume pale kubwa, unachinja pale ili nyama, kununua nyama ya watu hao wote, basi inakuwa ni kibarua ili watu wakapate kitoweo wanapoendelea na mazishi ama wanapoendelea na sherehe. Na la kustajabisha ambapo ni tabia mbaya ni kwamba kuna watu ambao wana hii tabia. Unapata mtu ambaye ako pale, wako kwenye sherehe, lakini anafika mahala ambapo kwa sababu si ya tamaa za kwake, kwa sababu labda yeye ndio ni wa familia ama kiongozi fulani, anafika mahali ng'ombe amechinjwa, na labda ni watu, kuna kamati walishughulikia, wakanunua ng'ombe, wakaamua tuchinje ng'ombe. Sasa yeye ameamua baada ya kumchinja ng'ombe, kwa sababu ya roho yake chafu, anakazia watu kutumia nyama. Anasema hapana, hapana, mtamaliza hiyo nyama. Kwa hivyo anakazia, inafichwa kule, anaamua watu wanakula kabechi, watu wanakula sukuma, watu wanakula mboga tu, nadhani ni vegetarians. Kumbe sio hivyo. Na nyama, ng'ombe alichinjwa. Wale ambao ni wanakamati walichanga pesa, wanajua kwamba kuna chakula cha kutosha. Hawa wanapewa, wanafikiria kwamba wengine wanakula hivyo, kumbe chakula kimefichwa. Kuna kisa kimoja cha mmoja ambaye alifanya hivyo hapa hapa nchini tu, katika sherehe moja, na akasema hapana, watu wasikule nyama hivyo, kanazuia. Niko kwa matanga. La ajabu ni kwamba baada ya mazishi ama baada ya sherehe kukamilika, nyama ikabaki nyingi. La kustajabisha ni kwamba maana yule mtu hana friji za kuweka na kadhalika, ikaanza kutoa uvundo. Ulikazia watu nyama wasile, na siwe ndio ulinunua, ilinunuliwa na kamati. Kwani wewe utamla ng'ombe mzima peke yako? Utamla peke yako? Tamaa ya aina gani? Roho chafu ya aina gani? Akabaki nayo. Sasa ndio yeye ameanza kugawa kwa majirani, anasema nyama, na sasa hizi imeanza kutoa harufu. Anapatia majirani ati wamsaidie kula. Wakakataa. Alijaribu kula ikamshinda akatupa. Sasa ulikuwa unakazia watu wale kwa nini? Tabia gani? Watu ambao wana roho chafu. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Roho chafu hiyo, ubinafsi. Na ni tabia mbaya. Kwa wewe ambaye una tabia kama hiyo, nikujuze kwamba hiyo ni tabia chwara, washana nayo. Maana ukiendelea nayo haitakupeleka popote, kwani utamla ng'ombe mzima peke yako. Na hata siwe ndio umenunua, una roho chafu tu. Hapana, hiyo ni tabia mbaya. Anasema Waswahili kwamba tamaa ilimuua fisi. Usingoje nao wawe na tamaa kutaka kula kila kitu, huwezi mla hata mbuzi huwezi maliza. Kwa hivyo mbona una tamaa tu hivyo? Kama wewe ni mmoja wao una tamaa ya vyakula tu, ulafi tu, ai, ishindwe mfululizo, tamaa iliua fisi. Haya ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Tabia chwara tuache, ulafi tuache. Saa 2 kamili tutakuwa tunapata shajara, na kisha baada pale tutakuwa tunapata kuendelea zaidi kwenye sehemu yetu ya pili ya mazungumzo bayana. Usicheze mbali, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, hapa ndio fahari ya jamii. Huyu ni VMM kwenye Vijimambo. Haya basi, make sure umesubscribe. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share. Kwa hivyo nasema vipi? Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click hapa kando kuna alama ya kengele, just click hapo. Ukifanya hatua hizo tatu itasaidia kwamba wakati tunapoenda live unakuwa notified, ama vile vile pia wakati tunapo weka upload chochote pia unakuwa notified kupitia kwa hiyo Gmail account ambayo umetupatia. Kwa hivyo basi make sure umeclick subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Na unapotumiwa hivyo unatumiwa link, unatumia mpaka topic na kila ambacho tumeweka kwa upload ama tukiwa live. Kwa hivyo basi wakati unahitaji, wakati wako tu una click kwa hiyo link, si lazima usearch kwa YouTube, unaenda tu kwa Gmail, alafu ukiona hiyo link una click, inakupeleka moja kwa moja mpaka penye video mpya ipo. Kwa hivyo basi inarahisisha kazi. Kwa hivyo subscribe, Click notification bell, then iwapo utaambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Na baada ya pale make sure umeweka comment yako hapa chini, nijuze basi wanipata vipi tunapozidi kwa pamoja pale, nijuze unatizama ukiwa wapi na kadhalika. Na kando na hayo, nipe thumbs up, hiyo ni like, alafu weka comment yako pale. Mungu azidi kwa pamoja nawe. VMM kwenye Vijimambo, tabia chwara tuache, ulafi ni mbaya, tamaa ilimuua fisi. Upate kujua pia unakazia na nyama, kwani utamla ng'ombe peke yako? Anyway, Vijimambo, tuache tabia chwara. Shalom.